Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Watukufu wa Islam, leo tunaendelea kitabu chetu cha Aqida al-Wasitiyya. Kawaida ilikuwa inastahili leo tulete ile darasa letu la inna Allah khalaqa Adama ala suratihi, lakini walikuwepo watu ambao wanahitajika wako na udhuru. Kwa hiyo inshallah itakuwa wiki nyingine. Leo mezani tutakuwa na sifa nyingine katika sifa za Allah tabaraka wa taala. (Sheikhul-Islām Ibn Taymiyyah) rahmatullahi alayhi anaita au anatamka akisema sifatu al-afwi walmaghfirati warahmati walizzati walqudrati. Sifa ya Allah ya kumwachia, kuacha. Al-afu ni kama kuacha, na almaghfira ya kusamehe, na nguvu na uwezo. Hizi zote ni sifa ambazo zimethibiti kwa Allah tabaraka wa taala. Sheikh Ibn Uthaymeen ndo tuko naye leo, anasema dhakara almuallif rahimahullah arba'a ayatin fi sifati al-afwi wal-qudrati wal-maghfirati war-rahmati wal-izzati. Mwandishi amezungumza aya nne katika sifa ya kuacha kwa kumsamehe mtu, na sifa ya uwezo, na sifa ya msamaha, na sifa ya huruma, na sifa ya nguvu. Amesema aya tatu, aya nne. Na al-ayatu al-ula, aya kwanza, fil afwi wal qudra, inazungumzia kuhusu kusamehe na yani kupuuza. Alafu tunaweza kusema ni kupuuza au kuacha. Anasema aya ya kwanza inazungumzia hizi sifa mbili, kuacha, kusamehe na uwezo. Yani hizi sifa zinaeleweka. Kuna kauli ya Allah kwenye Suratu Nisa aya 149, Allah anasema in tubdu khayra au tukhfuhu au ta'fu an su fa inna Allaha kana afuwan qadira.
Mkisamehe, intubidu khairan, mkionyesha mkadhihirisha kheri, au tukhfuhu, au mkaificha, au tafu an su, au mkaachilia mbali kosa alilokufanyia mtu ukaliachia ukalipuuza, fa inna Allaha kana afuwan qadira, tambua kwamba Allah ndiye mwenye kuacha na ndiye mwenye kutupilia mbali, qadira, na ndiye muweza. Anaendelea anasema Shekhe Ibn Uthaymeen anafasiri sasa maneno Sheikhul-Islam, in ta'fu khairan fatubduhu ay tuzhiruhu linnasi, mkifanya kheri, yani mkionyesha kheri watu, au tukhfuhu yani ani nnas, au mkaificha ile kheri kwa watu, fa inna Allah ta'ala ya'lamu wala yakhfa alayhi shay, Allah anaijua ile kheri wala Allah yahafichamwi na lolote. Kama kisi Ibrahimu nabii alikuwa akimwomba Allah, akimwambia Allah, Rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin, Allah, wewe unajua tunayoficha na tunayodhihirisha. Subhanallah. Wama yakhfa ala Allahi min shay'in fil ardi wala fis samaa, hakuna kitu kinamfichama Allah chochote mbinguni wala ardhini, ardhini wala mbinguni. Kwa hiyo ndugu Muislamu, ondoa shaka popote ulipo kwenye maficho yako, usimwasi Allah. Allah anakuona. Uko na simu yako umejificha ndani chumbani, unaona yasiyooneka, yasiyofaa, unaona ambayo mwenyewe unasikia haya kuyadhihirisha, basi ujue kama Allah yuko pamoja nawe na anakuona. Wa fil ayati thaniya, na katika aya ya pili Allah akasema in tubidu shay'an, mkidhihirisha chochote, mkidhihirisha kitu chochote, au tukhfuhu, au mkakificha, fa inna Allaha kana bikulli shay'in alima, Allah kila kitu ni mjuzi. Hiyo ni katika Suratul Ahzab aya 54. Wa hadha aham, na hii aya ni pana zaidi kuliko ya kwanza. Yashmalu lkhaira washar wama laysa bikhairin wala shar. Katika hii aya kumeingia kheri na shari uzifichazo au unazozidhihirisha. Walaysa bikhairin wala shar, wama laysa bikhairin wala shar, na kitu ambacho nakificha si kheri si shari, chote Allah tabaraka wataala anakijua. Lakini aya ya kwanza ilikuwa inaonyesha tu ukificha kheri au ukaidhihirisha Allah anajua, lakini hii aya inaonyesha ukificha chochote, iwe ni kheri iwe ni shari, iwe ni kitu ambacho hakina kheri hakina shari, yote hayo Allah tabaraka wataala anayajua. Walikulli ayatin makanuha wa munasabatuha liman taamal, katika hizi aya zote zina nafasi yake na munasaba wake kwa atakayezizingatia. Shekhe anaendelea akisema, wa qawluhu, qawli Allah, Au tafu an su, au mkasamehe libaya, au mkaachilia mbali libaya. Alafu huwa tajawuzu anil uquba. Alafu katika lugha ya Kiarabu, yani kwa lugha ya Kiswahili ni kupuuza na kuacha. Sheikh anasema maana yake kwenye lugha ya Kiarabu huwa tajawuzu anil uquba, ni kutomlipiza mtu. Mtu alikufanyia kitu kibaya, wewe kumlipiza, hiyo ndio inaitwa alafu. Alafu ni kutomlipiza mtu akufanyia kitu kibaya, hasa hasa uwe na uwezo kulipiza ukasamehe. Hiyo ni hali ya uchamungu wa juu. Ikiwa kama huna uwezo wa kulipiza, sawa, inaeleweka, huenda sio uchamungu, huenda tu ulikosa uwezo. Lakini ikiwa una uwezo wa kulipiza, tasawar, mtu anakutukania kwenye mimbari yake na uko na mimbari yako, haufanyi kitu, kimya tu. Mtu anakutukania kwenye darasa lake na uko na la kwako, kimya, kaan lam yakun shay, kana kwamba hakuna kitu kimejitokeza. Huyu ni uchamungu shehe. Kama leo mnaona malipuano na malumbano ya mashehe, ni kwa sababu huyu alimjibia kwenye audio au kwenye video, mwingine anasema mwiba uingiliapo ndipo tolewapo, tamjibu tu, kitoa na toa, kitoa na toa. La, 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 hii sio tariqatu salaf. Masalaf hawakuwa hivyo. Masalaf walikuwa akikufikishia haki akufuatilii tena. Au mfano pia mwingine, unakutana wewe unajua kutukana, unasikia mtu alikutukana unakaa kimya, ni uchamungu wa hali ya juu. Au mfano mtu amekudhulumu, na uwezo wa kwenda kumfungisha, kumpigisha, ukakaa kimya. Mtu amekula pesa yako deni, una uwezo wa kumdai ukamfuatilia mpaka akaipatapata, ukasamehe. Sio jambo la kawaida, ni uchamungu wa hali ya juu. Na ndio maana malipo ya mtu kama huyu atanadiwa kama jinsi ilivyokuja kwenye hadithi siku ya Kiyama, ala ruusi lkhalaiq, kwenye vichwa vya watu, mbele ya watu ulimwengu, siku ya Kiyama, kwenye arasati lqiyama, na ananadiwa yeye kwa jina lake, watu tunamkodolea macho na peponi. Na katika hadithi sahihi Muslim, jamaa mmoja alikuwa hakufanya kheri, sio mtu wa kheri, lakini alikuwa akikupa pesa, akikukopesha, au hata uje kununua kitu kwake, anakusamehe akisema msameheni, huenda Allah na sisi akatusamehe kwetu, maana asiyekuwa na hili ana lile. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo ilivyokuwa siku ya Kiyama. Allah anasema tajawazu anhu, ambia malaika msameheni, alikuwa anasamehe waja wao. Man kadhama ghaidhahu wa huwa qadir, katika hadithi, atakaishusha hasira yake na ana uwezo kuipeleka ya kujilipiza kisasi, ana uwezo wa kufanya litakalomshirikisha limshirikisha akaacha, huyo ana fadhila kubwa. Bali kwenye Qur'an Allah mwasifu watu kama hao, akasema hawa uiddat lilmuttaqin, pepo imeandaliwa cha Mungu. Kina nani hao?
Alladhina yunfiquna fi sarrai wadharrai walkadhimina alghaidha walafina anin nas, wale ambao wanajitolea mali yao kwenye hali duni na hali nzuri, akiwa nazo anatoa, akiwa hana nazo anatoa, hao wanaandaliwa pepo. Kisha na ziada, walkadhimina alghaidh, na wenye kushusha hasira zao, walafina anin nas, na wenye kusamehe watu. Kwa hiyo tupo Islam, hii ibada ni ibada jalila ya kuacha kumlipiza mtu, na hii ni katika sifa za Allah. Mtu ambaye yuko nayo yuko na sifa za Allah. Kuna hadithi dhaifu, wallahi nilikuwa sijui matamshi yake kama ipo. Katika kufanya fanya bahthi zangu, niko naandaa masaili fulani, nitakuja wiki itakayokuja nikaiona. Takhallaqu bi akhlaqillah, inasema hivyo hadithi, takhallaqu bi akhlaqillah, chukueni tabia za Allah. Hii hadithi si sahihi. Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi, Sheikhul-Islam, alipokuwa akiwajibu baadhi ya watu kwenye masail fulani ya kiakida, atakuja wiki nyingine inshallah, akasema hii hadithi ingawa ni dhaifu, lakini maana yake ni sahihi, kwa sababu sifa za Allah ni tukufu, ni nzuri nzuri. Sasa mwanadamu akizichukua zile ambazo sio katika khasaisullah, si hasa kwa Allah, ni muhimu sana. Miongoni mwazo hii sifa, tuchukue sifa za Allah. Sifa ya Allah huwa hamu, yani ana hajilipizi kisasi, anamwachia mtu jambo alimfanyia libaya, na hili limethibiti kwenye dalili nyingi sana. Miongoni mwazo Allah anasifika kwamba humlipa anayefanya kizuri, lakini anaweza kumsamehe mwenye kufanya kibaya. Ndio hii, unamfanyia Allah majanga majanga majanga, unakufa anakusamea kuingiza peponi bila tauba. Hao watu wako, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hatomsamehe atakayekufa na shirki, lakini atamsamehe atakayekufa na madhambi mengine kinyume na hayo bila tauba taban. Fa idha asaa ilaika insanu faafauta anhu fa inna Allah subhanahu wa ta'ala ya'lamu dhalik. Akikufanyaga mtu kitu kibaya ukamsamehe, Allah anajua, Allah anajua hilo kwako ni lizuri kwako, atakulipa thawabu. Walakin al-afwa yushtaratu lithanai ala fa'ilihi an yakuna maqrunan bilislah, lakini hii sifa ili usifike kwayo kuna sharti, yani kumwachia mtu kitu alichokufanyia kibaya ili usifike kwa hii sifa, bwana, ule mtu amempuuzia, ili usifike inabidi usuluhishe. Liqauli llahi taala, kwa sababu Allah alipoisema hii sifa aliweka sharti akasema, faman afa wa aslaha faajruhu ala Allah, atakaye puuzia, atakaye acha kulipiza akasuluhisha, huyo ndo ujira wake kwa Mola. Suratu Shura aya 40. Kusuluhisha ni aje? Wala hujafahamu, utafahamu inshallah. Wadhalika anna al-afwa qad yakunu sababan liziyadati fi at-tughyan wal-udwan, Kwa sababu unaweza kumsamehe mtu ukamzidishia ukorofi na uadui na kuchupa mipaka. Wakad yakunu sababan lilintihaa an dhalika, pia unaweza kumsamehe mtu ikawa ni sababu ya yeye kutubia na kuacha. Wakad la yazidu almu'tadi wala yankusuhu, na pia unaweza kumwachilia mtu isimzidishie lolote, kabaki vile vile jinsi alivyo. Alawwal, tuanzie hii ya kwanza. Faidha kana sababan liziyadati fi tughyan kana alafu huna madhmuma, ukimwachia mtu ukampuuzia mtu ikawa ni sababu ya yeye kuzidi kuchupa mipaka katika ubaya, hapo kuacha na kumpuuzia si vyema. Warubama yakunu mamnua, na kuna wakati hata inaweza kuwa haikubaliki kumsamehe huyo mtu na kumpuuzia. Mithlu an nafua an hadha almujrim wa na'lamu au yaghlibu ala dhanni annahu yadhhabu fayujrimu ijraman kabira au ijraman akbar. Mfano, huyu jamaa anafanya vibaya, mtu mkorofi, tunamsamehe, lakini dhana zetu tukimsamehe atafanya zaidi. Fahuna la yumdahu alafi anhu bal yudhamu, hapa husifiki wewe uliyepuuza, bali unatiwa dosari, unatiwa dosari. Mfano, unamuona mtu yuko kwenye maasi na ndio zake, ukasema tustiriane na ndio zake, na uko na uwezo wa kwenda kumshtaki kwa wazazi wake, wakamkaripia, wakamsitisha, ukakaa kimya na mstiri, unakosea. Au mtu ni mtu wa kufanya vibaya, unaenda kumteta kwa shekhe ili shekhe ampe nasaha, au labda kama anakuwa anahudhuria darasa, shekhe atoe nasaha kwa umuman bila kutaja jina, kwa pamoja, ili ajue langu ili limenigusa, jiwe langu ili limenitoa damu, acha nisuluhishe nafsi yangu, acha nikosoe. Na shehe anakuwa tuseme, na shehe ashamfikia haya, acha niache. Basi inajuzu kabisa huyo mtu usimpuuzie anayofanya. Kwa hiyo hiyo ni mfano naitoa, usipuuzie kitu cha mtu, unajua kama ukimpuuzia atazidisha na ataendelea. Au hata kwenye rad, kuna wakati mtu anarusha audio au video kazungumzia upotovu, watu wengi ikawatilia shubha, wanaomba majibu, watambue uhakika wa mambo. Wanakuja mbona ametoa dalili na nini, anatuchanganya, watu wengi wamemsikia. Hapo usimpuuzie, kwa sababu kumpuuzia kutasababisha watu wazidi kupotea. Mradi hiyo ni mfano kunatoa, wa ila na ukikaa utapata mifano tu mingi, siwezi nikamaliza yote. Ni mifano ingine inakuja. Uwe makini sana nyumbani kwako, mke wako anasikiaga mziki bana, wewe ujue ukitoka kazini, kila kazini, ukirudi ukitizama, unajua kwenye mkiwa unatumikisha connection moja, mara nyingi vitu vyenye mtu alikuwa anaona vinakujaga kwenye simu. Ukifungua tu simu yako unataka kuingia kwenye YouTube, mara nyingi vitu vinakuwa juu juu, ni vile vitu ambavyo mnaonaona kwa nyumbani. Ndio wanasema huu muziki, nani anasikia huu muziki? Kila mtu kimya. Inabidi ufuatilie vizuri, unaweza kuwa ni mke wako watoto. Sipuuzi shehe, sio tupuuze, tuwasamee wanawake wana 70, nani akakwambia hivi? Hao ni watumwa. Sawa, kwa wanawake pia unaweza kuwasamea mara 70. Ni ule msamaha ambao ni kukasirikisha wewe, baina yako na yeye mnakasirikishiana, ule upungufu anakufanyia wewe samehe, lakini kwenye maasi ya Allah inabidi uwe makini, utaulizwa shekhe. Kwa hiyo usizembei ukaachilia mbali kitu ambacho ule mtu atazidisha uovu kwacho. Thania, pili, waqad yakunu al-afu sababan lilintihai an al-udwan bihaythu yakhjal wa yaqul hadha alladhi afa anni la yumkin an a'tadi alayhi maratan ukhra. Hii namba moja nimesema kumbuka shairi mbili Sheikh Al-Albani anapenda kuziashiria kwenye vitabu vyake. Shairi la kwanza la Waarabu, ala la yajhalanna alaykum ala la yajhalanna alaina ahadun minkum fanajhal alayhi fawqa jahli jahilina, fanajhal alayhi fawqa jahli jahilina, asisubutu mtu yeyote miongoni mwenu kutufanyia ujinga, tutamfanyia ujinga zaidi ya ujinga wa wajinga. Idha anta akramta alkarima malaktahu wa idha anta akramta allaima tamarrada. Shairi nayo, ukimfanyaga uzuri anayekufanyia ubaya na yeye ni mtu mwerevu mkarimu, utamiliki. Maneno makubwa sana mshairi, nirudie taratibu. Ukimfanyiaga uzuri aliyekufanyia ubaya ni mtu mwenye busara mwerevu, utamiliki, atakuwa rafiki wa karibu. Ahsin ila nnasi in asau innama mulku lqulubi yakun bilihsani, wafanyie watu uzuri wanapokufanyia ubaya, hakika nafsi humilikiwa kwa wema. Wa in anta akramta laima tamarada, lakini kuna wakati unamkirimu, unamfanyia uzuri, kuna wakati unamfanyia mazuri mtu ambaye ni mjinga, shekhe, mtu asiyefaa, unamsababisha yule mtu kuwa mkorofi zaidi. Kale kaniogopaga mimi ndio komesha yake, anakuwa kufanyia vibaya shekhe. Huyo sio mtu wa kukirimu, wewe inabidi uwe makini naye, uwe macho, simpuuzii. Thaniyan, waqad yakunu al-afu sababan lilintihai an al-udwan, lakini pia inaweza kawa kumwachia mtu ni sababu ya kumaliza uadui wake, ndio ule mkarimu. Idha anta akramta alkarima malaktahu, kimkirimu mwenye busara mkarimu utammiliki. Bihaithu yakhjalu wa yaqulu hadha alladhi afa anni la yumkin an atadiya alayhi maratan ukhra. Yani unaweza kujikuta ulimfanyia mtu ukamsameh ukampuuzia, yeye mwenyewe akawa na haya kwa nafsi yake, akasema kwa kweli mimi nilikuwa namfanyia mwenzangu huyu jamaa, nilikuwa namfanyia uadui, lakini wallahi amenisamehe kwa kweli, mimi ni mtu wa wapi, acha niache kumfanyia vibaya, wala ala ahadin ghairihi. Na kwa jinsi alivyofanya hivi, wallahi naona ubaya hauna kwao, ubaya hauna kwao.
ukasababisha ule mtu akatubia akawa mtu mwema. Fayakhjalu an yakuna huwa min almu'tadin, ikiwa kama huyu nimemfanyia uadui amenisamehe, kwa nini mimi nisiwe katika wenye kusamehe? Wa hadha arrajulu min alafin falafu huna mahmudun wa matlubun wa qad yakunu wajiba. Hapo inakuwa ni jambo kumsamehe mtu na kutomlipiza kisasi ni jambo linasifika, linahitajika, na kuna wakati inaweza kuwa hata umelazimishwa kwalo, inaweza kuwa ni lazima. Sheikh Ibn Mas'ud radhiallahu anhu siku alienda sokoni kununua kuemea, alikuwa alifunga pesa yake kwenye kilemba, akaja mwizi akafungua taratibu akachukua zile hela. Ibn Mas'ud anafika sokoni ajui ameshanunua nini, kutoa hela, fungua kwenye kilemba, akutana na hela hamna, akajulikana kama amemuiba. Watu wakasikitika, wanakuwa watu wanaiba na maswahaba, mbona watu walikuwa ni waovu sana. Qata Allahu yada, kila mtu akaomba dua yake mbaya, Allah akate mkono wake, Allah amfedheheshe, Allah mwaibishe, Allah amlaani. Ibn Mas'ud kimya. Anambia Ibn Mas'ud, hii hasira ni kwa sababu yako wewe, mbona useme kitu? Sikia maneno alisema, maneno makubwa sana. Kainua mikono kwa Allah, Allahumma, e Allah, ikiwa huyu jamaa aliyeiba pesa yangu hii aliiba kwa haja, mtimizie haja yake, asirudi kuhitaji mpaka akasababisha kuiba. Mtimizie haja yake, mtoe kwenye hali ambayo iko yeye duni, kama ya ufakiri, mtoe hemo, asihitaji mpaka kaenda kuiba, uwizi uishe. Na ikiwa ameniiba ndiyo tabia yake, mwenye lake haachagi. Waswahili wamesema, Allah anakuomba ukunjue kifua chake na umpe ucha Mungu aache kuiba. Unaona kama Ibn Mas'ud hapa alifanya jambo lizuri. Malengo ya kumsamehe mtu na kumpuuzia mtu na kuacha kumlipiza mtu ni ili ule mtu abadilike awe mwema kwenye nyanja zote, hata kwenye nyanja hata ya mawaidha, nyanja za rudud. Ama tatu, waqad yakunu alafu la yuathiru la izdiyadan wala naqsa fahuwa afdal. Na kuna wakati unaweza ukampuuzia mtu simlipizia, hapakuwa zaidi, haikumzidishia lolote, alibaki katika ile hali yake, na pia umsamehe, mpuuzie. Liqaulihi taala, qauli ya Allah, wa an ta'fu aqrabu littaqwa, mkisamehe ndio karibu sana ucha Mungu. Suratu Al-Baqara aya 237. Unajua ni masala gani? Kiasi kile utashangaa mpaka Allah aseme hii aya, mpaka Allah aseme haya maneno. Hii aya mwanzo wake nikikusomea ukasikia ni kitu gani ambacho Allah anatuambia ukisamehe ndio ucha Mungu zaidi, ndio karibu na ucha Mungu, utashangaa. Fungua Suratul Baqara aya 237, huwa ni masala. Acha nikuletee nayo. Allah anasema wa in talaqtumuhun min qabli an tamassuhun wa qad faradtum lahunna farida fanisfu ma faradtum illa an ya'funa au ya'fuwa alladhi biyadihi 'uqdatu nikah wa an ta'fu aqrabu littaqwa wala tansaw alfadla bainakum. Hii aya kwenye Kiswahili anasema Allah, ikiwa mtawapa wanawake talaka hamjawagusa wala Kuwatajia mahari, ukampa talaka mwanamke hujamgusa wala kumtajia mahari. Kivipi? Kwa zako Ulaya unawaambia watu wa Afrika, nitafutieni mchumba bana, nataka nioe. Ila tushapata mchumba na amekubali tukuoe, uko tayari? Na babake yuko hapo, uko tayari kabisa mfunge ndoa, uko tayari? Na wewe? Na uko tayari mzee, nipe, nakubali nimekuoa binti yako. Umekubali kabisa kumuoa binti yangu? Naam, nimekubali. Basi nimekuoza kwenye simu. Au kamwakilisha mtu bwana, nenda kanioe pale nyumba fulani, ule jamaa kafika bwana, ni mwakilishwa fulani yuko mitoni kule, ananiambia nije kumuoa binti yako, kumuoa binti yako. Ule kijana fulani hivi, ule kijana wallahi kijana mzuri sana. Mzee uko tayari? Wallahi uko tayari. Nipe mkono basi. Niko tayari kukuozesha binti yangu kwa kutumwa, kwa kuwakilishwa na fulana. Naam, niko nikakubali. Mbona atukutaja mahari? Ndio kwa sasa inakuwa ishakubalika, ndio isha. Atukutaja mahari. Mbona kutaja mahari? Oh, akutaja mahari. Basi inshallah tutaongea naye mwanamke, nipe namba zangu, mke wangu, tutaongea naye. Lakini baadaye katika mikakati yako na nini, wakakwambia bwana, ule mwanamke ni hatari sana, ni hivi na hivi na hivi, ukajisikia utoke ile ndoa, hamjakutana wala hukusema mahari hata wala hujampa. Hiyo ni aya ya kwanza. Lakini ya pili umeshampa mahari, aya ya 236 ndio hujampa mahari. Lakini hii ya 37 ni hiyo hiyo hali, huko Ulaya wanatuma mahari ngapi? Dola 1000 wanatuma, wakakuoea. Lakini baadaye pakawa migogoro, mkaachana. Nishawahi kuhudhuria hiyo kesi, kuna kesi ishawahi kunifikia, mwanamke kwa Afrika, mwanaume kwa Ulaya, wakaachana, wajakutana, lakini mahari ishatolewa. Ile mahari inagawika katikati, mwanaume anachukua nusu na mwanamke anachukua nusu. Lakini Allah akasemaje? Allah akasema labda mwanaume akisema mimi namuibia mahari, shampa nadaia nini? Baki nayo. Au mwanamke akasamia akasema sitaki hata mahari yako, chukua mahari yako yote. Ndio Allah akasema maneno wa antafu aqrabu littaqwa, yule mwenye kusamehe ndio yuko karibu sana ucha Mungu. Wa huna yaqulu ta'ala, na hapa Allah anasema au ta'fu an su'in fa inna Allah kana afuwan qadira, ukisamehe libaya Allah, yani ukiachilia mbali libaya, Allah ndiye mwenye kuachilia mbali libaya na mwenye uwezo pia. Yani idha afautum an su afa Allahu ankum. Maana yake hii aya, ukimwachiliaga mtu libaya usimlipizi, na Allah naye atakuachilia libaya uliomfanyia, hatakulipiza, hatakuadhibu. Wayukhadhu hadha alhukm min aljawab fa inna Allah kana afuwan qadira. Hii hukumu imechukuliwa kwenye jawabu kwamba Allah jawabu, yani jawabu ya sharti, nyinyi mkisamehe sharti yenu mtasamehewa na nyinyi na nani? Na Allah. Yani fayafu ankum maa qudratihi ala lintiqami minkum, Allah anakusamehe na yeye kuna uwezo wa kukulipizeni. Wajamaa Allahu taala huna baina alafwi walqadir, baina alafuwi walqadir lianna kamala alafu an yakuna an qudra. Allah tabaraka wa taala kachanga hapa kuachilia mbali na uwezo, kwa sababu mtu mwenye uwezo akaachilia mbali, mtu mwenye ana uwezo wa kulipiza kisasi na asilipizi, hiyo ndio imekamilika, ndio hapo sifa inafika nafasi yake. Mbuzi imefiliwa kwa muuza mchuzi.
Ama alafu alladhi yakunu an ajiz fahadha la yumdahu fa'iluhu liannahu ajiz an al-akhdhi bithar. Ama kuacha kulipiza kisasi, huna uwezo wa kulipiza kisasi, husifiki sana, kwani ni kwa sababu huna uwezo. Ndio ile neno la Waswahili wanasemaga, ukitaka kumjua mtu tabia, ngoja apate, ngoja awe na uwezo. Mtu anajulikana akiwa na uwezo. Ama ana uwezo yeye na ule jamaa kabisa anajitahidi, ule ni mcha Mungu, ngoja apate uwezo ndio utajua ucha Mungu wake. Ngoja afike mtoni ndio utamhesabia mtu kama huyu ni mcha Mungu. Huenda Afrika alikuwa hana gisi ya kufurukuta. Wa amma al-afu alladhi la yakunu ma'a qudra faqad yumdah lakinahu laysa afwan kamila. Ukitupilia mbali hukujilipiza kisasi, huna uwezo. Naam, unaweza kusifika pia na wewe, lakini si kusifika kwa ukamili. Bali alafu alkamil ma kana an qudra, kusifika kwa kupuuzia kutojilipiza kisasi kwa ukamilifu ni pale penye uko na uwezo. Walihadha jamaa Allahu taala baina hadhaini lismaini alafu walqadir, alafu walqadir. Ndio maana Allah akakusanya hizi haya majina mawili akaweka sehemu moja, kutolipiza kisasi na kuwa na uwezo. Falafu huwa almutajawiz an sayiati ibadihi, yani mwenye kusifika kwa ili jina halipiza kisasi ni yule ambaye Allah hii sifa yake au jina lake maana yake ni kwamba anasamehe mabaya ya waja wake. Walghalibu anna alafwa yakunu an tarki alwajibati, na mara nyingi hili linasifika kwa mtu ambaye yani Allah tabaraka wataala akijisifu kama yeye ni afu, anakusudia kumsamehe yule aliyeacha mambo ya wajibu. Dhambi Sheikh, unaacha kusali kwa dhambi, sala ya wajibu, unaacha kusoma saumu ya wajibu kwa dhambi. Ndio Allah anajisifiaga afu. Walmaghfira an fi'li almuharramat, ama kusamehe, Allah huwa anajisifia mara nyingi hii sifa kwa yule mtu ambaye amefanya mambo ya haramu. Walqadir dhul qudra wa hiya sifatun yatamakkanu biha alfa'ilu min alfi'li biduni ajiz. Alqadir yani uwezo, ni sifa ya mtu, ni sifa anaifanya mwenye kuifanya bila ya kushindwa. Yani ukisifika kuna uwezo, maanake hushindwi. Wa hadhani lismani yatadammanani sifatain wahuma alafu walqudra. Haya majina ya Allah tabaraka wataala yana sifa mbili, sifa ya kutolipiza kisasi na sifa ya uwezo. Kwa sababu tuna kaida Ahlusunna wal Jamaa kwamba kwenye kila jina ndani kuna sifa, lakini sio katika kila sifa ndani kuna jina. Yaani katika kila jina la Allah kuna sifa ndani. Ukisikia Allah ni alim, Allah katika majina yake mjuzi, basi ana sifa ya ujuzi, yuko na ujuzi, sio eti kama tu ni jina tu bila sifa. Ukisikia Allah ni Qadir, muweza, maana yake ana uwezo. Wa min lataif, na katika visa vizuri katika hii sehemu vya mawaidha katika hii pointi ya kusamehe, yule kiongozi wa Bani Abbas alikuwa anaitwa Mahdi.
Alikuwa na tabia, anafungua ofisi yake, ikulu yake, anasema waiteni watu, wachieni watu, wajeshi wangu, wachieni watu waingie wenye haja, waniletee haja zao maraia wangu. Anakuja mtu anamwimbia mashairi ya kumsifu, anaambia mpeni kiwango fulani cha pesa, siku yake inakuwa ni nzuri. Panakuja mtu anamletea mashtaka fulani, amenidhulumu, anasaidia ile kesi, anawasikiliza, anawahukumia mwenye haki, anampa haki yake, na dhalim anamkomoa aliyedhulumu. Anakuja mke na mume wamegombana, anawahukumia, anawakatia kesi. Watu wanakuja haja zao tofauti tofauti. Sasa paka mtu mmoja mbedui, anaona kisi tunaingia kwa kiongozi wenye mashairi, wanatoka na pesa, yeye iko vibaya kweli, njaa kweli. Anajifikiria mimi niko vibaya, lakini nitamtoa huyu kiongozi pesa vipi? Nitamfikiria aje mpaka leo siku yangu ipendeze, nichekelee na mimi niwe kama binadamu wengine? Akatazama akasema nimepata kiwani. Akachukua viatu vyake akaingia mpaka kwa kiongozi. Wajeshi wakamwachia aingie, kwa sababu washapewa ruhusa mpaka kwa kiongozi. Kiongozi amekaa pale kabisa na ni mfalme wa dola ya Kiislamu, mfalme tasawar, mfalme leo wa Saudia, unapata bahati kwenda kukutana naye, si njaa yako inakuisha, yaani unaaga njaa. Sasa Yesu mfalme wa Saudia tu peke yake. Mahdi alikuwa ni mfalme wa Madina, Maka, Saudia yote kwa leo, Iraq, Iran, Sham kwa leo, Syria, Masr, Egypt kwa leo, Kuwait, Qatar, hivyo vijiji vyote vya Waarabu ndio mfalme wao. Manake pesa zipo, ngawira zipo. Akaingia pap mpaka ndani, akamwambia kiongozi, unaona hivi viatu? Kiongozi akatizama, akatizama, akashangaa, na watu wote mawaziri wake wakashangaa. Hivi viatu ni viatu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nakuletea zawadi kiongozi. Huyo alikuwa mwaka wa 100 na ziada ndio alikuwepo. Mtume alikufa mwaka wa 11. Kila mtu anajua huyu jamani analeta ni kiwani, ni uongo. Kwa kiongozi mwenye hasira pale angefika naambia mwadabisheni, mfungeni, hana adabu. Kuja kumdanganya kiongozi. Sasa viatu vyenyewe ni vya mbedui, iko na njaa, amekosa hela ya kula, atapata hela ya kununua viatu vizuri kuja kusifia kani viatu vya mtu. Viatu vyenyewe vimechoka, vumbi, yaani kana kwamba alikuwa anavivaa akavivua. Yaani uongo uko wazi, uongo uko peupe. Kiongozi akamtizama, mawaziri wakamtizama, wanajua huyu atakula adhabu kali. Kiongozi akamwambia jongea, jongea, akajongea, akachukua vile viatu, akasikitika, akavibusu, sababu Mahdi katika Bani Abbas, Bani Abbas ni Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, ami Rasul, ni ami yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana huyu kiongozi katika kabila la iko katika familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akachukua vile viatu akavibusu, akafurahi sana, akamwambia mpeni kiwango cha mali nzuri. Wakampa mali kabisa, pesa ambayo atatoka ewana, sio siku moja, atafanya masiku na masiku, miezi, yuko vizuri. Akatoka kaenda, watu wakamshangaa kiongozi, mawaziri wote, na ndio akamwambia makamanda ya jeshi, tunakushangaa hiki kitendo unachokifanya. Sote tunajua kama huyu ni mtu ni muongo, tapeli, na wewe unajua kuliko sisi, mbona umemkubalia uongo wake na wanampa na zawadi? Akawaambia darsa, Akawapa darsa, laqanahum darsa, na hii ndio darsa anatupa sisi, na ndio nilikuwa nakusudia katika hii point, ndio mahali ushahidi. Akamwambia yule jamaa umemuona, ndio si fakir, na si mtu mnyonge, na ni mnyonge. Mimi ni tajiri, kiongozi niko juu, ningemwambia wewe uko muongo, unastahili adhabu, hivi viatu si vya Mtume, ulivitoa wapi viatu vya Mtume? Alikufa miaka na miaka, muongo tu. Ningekuwa niko na haki ya kumfunga na kumwadhibu, lakini angetoka nje. Aghlabiyatu nnas, watu wengi duniani ni watu ambao ni wanyonge mafakiri, na watu wanyonge mafakiri huwa wanamili na kumsikiza mwenye anafanana nao. Hivyo ndio sisi tulivyoumbwa wanadamu. Mara nyingi wanadamu wanakuwa wanamhurumia anayefanana nao. Kwa mfano nielewe, mke na mume wakigombana, mara nyingi wanawake wanamili upande wa mwanaume wa mwanamke, na wanaume wanamili upande wa mwanaume. Ndio ukienda kwenye kikao cha wanawake utasikia kwa wanasema wanaume ni watoto wanaume ni watoto wa mtu mmoja, asiye na hili ana lile. Wanaume ni watu wabaya sana, si ndio? Vikao vya wanawake nasemaga wanaume kama watu wabaya, wanatesa wanawake, ni waongo, matapeli. Pia ukienda kwenye vikao vya wanaume ni hivyo hivyo, wanakwambia wanawake ni watu wabaya, ni wandugu wa shuka, wandugu bandia. Usisubutu kuwakubali wanawake, usipoteze wakati wako na mwanamke. Unaona hivyo ndio Allah alivyoumba. Sasa huyu ningemwadhibu, angeenda nje. Watu wengi ambao wako nje ni mafakiri kama yeye, ni wanyonge. Angeambia mimi nipeleka viatu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kiongozi, akaniadhibu, akanipiga, akanifukuza. Wote wangesema ule kiongozi ni mtu mbaya, ule kiongozi ni dhalimu, anadhulumu watu, hafai tena. Hawangechunguza, lakini rafiki yetu, lakini kweli viatu vya Mtume vilitoa wapi? Hawangemkumbusha kwa sababu tu ni jinsia yao, ni mtu anafanana hali, wangemsadikisha. Na ndio maana watu wanafanana huwa wanakaa sehemu moja. Nakumbuka ile kisa nimekipiga kwenye muhadhara wa Belgique, watu waliona kihuna kinatembea na yani egle, waliona egle maliku mfalme wa ndege, egle inatembea na kibombobombo. Kunguru ndiyo ndege dhalili katika ndege, sababu inakulaga maiti. Kibombo kinakula maiti, ndege dhalili haijuzu kuila. Watu kashangaa, mfalme wa ndege anatembea na ndege yenye kula mizoga. Wakashangaa. Kawaida njiwa zinakuwaga zenyewe ziko kivyao, nyange nyange ziko kivyao, teteri zinakuwa ziko kivyao. Tazama hata kwenye sehemu ndege zipo. Watuyuru ala ashkaliha taqa'u, mshairi wa Kiarabu ameimba, ndege zinakuwa zinadema kwa wenye zinafanana nazo, kwa zenzake. Watu wakashangaa sana. Waliposhangaa wakasema, tunataka tuchunguze ili haliwezekani. Walipozifuatilia wakazichunguza zile ndege mbili, kibombobombo na egle, ziliposhuka chini wakakutana, kumbe zote ni vilema. Wakasema ndio sababu. Kwa hiyo mtu anakuwa anakaa na wenye wanafanana, mnaelewana, ndio anakaa pamoja nao.
Yakaa pamoja nao. Kwa hiyo kiongozi akasema, mimi nikataka nihifadhi ndimi za watu zisiniseme. So hata leo sikiliza sisi watu wanasemanga nani? Viongozi, marais wa nchi tofauti, watu wanasema vibaya. Unaweza kuta hata mtu ana ushahidi, yule kiongozi fulani hapendi Uislamu, anadhalilisha Uislamu, hana ushahidi. Ule kiongozi ni kibaraka, hana ushahidi. Ule kiongozi anatesa watu, hana ushahidi. Ule kiongozi hana akili, hana ushahidi, kwa sababu ule iko juu ya watu. Watu wakiwa juu yao wanapendaga wasikie mabaya yao, kiuongozi, kipesa, hata kielimu. Pache mtu anasema mashehe vibaya, atapata kundi litakuwa pamoja naye. Basi watu wa Kiislamu, kiongozi ndio akawa ametumia hiyo hikma, akawa alipuuza, akampuuza, akampa zawadi aliyokuwa anataka, akachukua vile viatu akamwambia tupeni, sio viatu vya Mtume, viatu vya Mtume tupa huko. Ule mtu akaenda na hela yake akafurahi, akaishi vizuri maisha yake. Kiongozi akawa amejihifadhia ndimi fulani zisimsemi vibaya, na alikuwa na uwezo wa kumwadabisha yule mtu. Hapa ndo tunapata akhlaq, tabia fulani isemayo ataghaful, kupuuzia. Wallahi, kupuuzia ni tabia njema sana. Waliwahi kumwambia Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahli Sunna wal Jamaa, wakamwambia tisatu ashar min alaqli ataghaful. Wanaambia Imam Ahmad, eti kuna mtu anasema hivi pasenti 9 kwa 10 za mtu mwenye busara na akili ni mwenye kupuuzia. Akasema bali, Imam Ahmad akamwambia bali pasenti 10 kwa 10 za mtu mwenye busara na akili mwenye kupuuzia. Kitu kweli unakiona, lakini jifanya kama ukiona. Hiyo ni busara ya hali ya juu, ataghaful. Na Allah ametuelekeza katika tabia kwenye aya nyingi, khudhi al-afwa wa'mur bil-'urfi wa'rid 'anil jahilin. Khudhi al-afwa, hii tabia puuza. Wa'mur bil-'urfi, waamrishe watu mazuri. Wa'rid 'anil jahilin, wapuuzie wajinga. Wapuuze mtu mjinga, jifanye kama umuone. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'ah idfa billati hiya ahsanu faidha alladhi bainaka idfa billati hiya ahsan faidha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyyun hamim. Zuri haliwezi kulingana na libaya, libaya haliwezi kulingana na lizuri. Mlipe au rejesha anayekufanyia ubaya, mrejeshee uzuri. Yule ambaye ni adui yako mfanye kama ni rafiki wa karibu. Haya, hizi ni aya za Allah ndio anazungumza kwa Qur'an. Bali katika akhlaq za wachamungu, watu wa peponi, ibadu rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Unasikia hapo jamaa, wanaenda kwenye ardhi kwa unyenyekevu, hawaendi haraka sana, hawaendi taratibu sana. Yamshuna ala al-ardi hauna, maana yake usiwe unatembea mbio sana au polepole sana, labda iwe ni umehitaji mara kidogo. Hata kuendesha gari, endesha gari katika kati, usikimbizi, usiende polepole sana.
Wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama, lakini wajinga wakiwasemeza vibaya wanaambia salama. Inasemekana kwamba khariji mmoja alikuwa anawaambia watu, makhawariji ni wale wenye wanakataa maswahaba, wanawakufurisha, bali waliwaua maswahaba. Mmoja katika makhawariji, katika wale makhawariji wakati wa Ali, walimuaga Ali, alikuwa anasema huyo Ali watu wanamsifia kama yuko na elimu, hana elimu yoyote, hana elimu, mjinga tu. Natamani Allah nionyeshaje naye kwenye usingizi, nikutane naye kwenye usingizi, Allah anikutanishe naye kwenye usingizi, nimfanyie debate, nimfanyie munakasha. Nisikieni watu wajinga. Yani anatamani eti akutane na Ali kwenye usingizi, aliyeshaka jefia afanye debate kwenye usingizi na Ali. Mmoja mjaona watu wa leo, yani anarusha audio yake, anambia sasa video, anasema sasa mimi na wewe tujibizane, ana enjoy kubishana. Kumbe ajua kama mujadala katika dini ni jambo la dharura. Ibn Taymiyyah anakuambia aljidal madhinatu albaghdha, jidal debate ni sehemu ambayo ina pasenti nyingi za kuchukiana. Jitahidi sana usifanye debate na mtu, usibishane na mtu, usikokotane. Jitahidi usikokotane na mtu, kwa sababu mara nyingi katika kukutana, kujibizana kunaletaga chuki. Na Imam Malik akasema almiraatu yurithu, eti debate, mabishano yanakuwaga yanarithisha qaswat alqalb, roho inakuwa ngumu. Wallahi sahih. Debate, ukisikia mashehe wawili wanabishana, mara nyingi inasababishaga roho inakuwa ngumu, haiongezeki uchamungu. Wanatupia na maneno, haiongezeki uchamungu. Yurithu qaswat alqalb wadhigh, na inaletaga chuki. Imam Malik anasema, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ana zaim, mimi nitamchukulia kumsaidia mtu kuingia peponi. Man liman taraka almiraa wa in kana muhiqa, anaacha kujibizana na ana haki, yeye kwenye haki amezulumiwa, lakini anaacha. Allah, Mtume atakusaidia kuingia peponi. Sasa mbona Allah ametuagiza anasema wajadiluhum billati hi ahsan, wajadilu kwa uzuri, wala tujadilu ahla alkitab illa billati hi ahsan, usifanye munakasha na watu wa kitabu isipokuwa kwa maneno mazuri. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana wajadilhum, waite watu kwa mawaidha mazuri na kwa hikma, wafanyie debate. Jibu ni kwamba yani ni mlango mfinyu, ni mlango ambao umeachwa na sheria pale penye mtu akiona hapa imehitajika tujibizane, hapa imehitajika tutupiane maneno. Kwanza uanze kuwa na malengo mazuri ya kutaka huyu mtu kumwelekeza, kumlingania. Hayo ndio malengo yako ya kwanza. Isiyo malengo yako nataka na mimi niponyeshe hasira yangu, amenikasirikisha. Isiyo malengo yako nataka nimkomoe. Tumalize mlango wetu wa leo hapo, tutaendelea insha Allah na aya ya pili darasa litakalokuja mbele.